Mtu kwa sababu ameshapata matatizo, tunaenda kuingiza huu mti, kaa chini. Tunaenda kuingiza huu mti hapa katikati ya kichwa ili kuweza kumsaidia. Sasa tunaenda kuingiza huu mti kwenye hichi kichwa.
Ubongo.
Tunapokuambia vijana tuna mzigo wa kuhubiri injili ya kweli ambayo haijagushiwa, tunakuwa tunamaanisha kwa sababu kuna mahali tumepita tukatoka. Ndio maana tunapoleta habari njema za Yesu Kristo tuna uhakika nazo, kwa sababu kama tungekuwa tunahitaji tu maisha ya fedha, sisi tuna uwezo na tuna vitu vingi ambavyo tunavijua. Kwa hiyo tunapokuhubiria injili, sio kwamba hatujui nini tunafanya. Tunataka utoke kwenye nguvu za giza, ukombolewe na Yesu Kristo aliye hai, ili uweze kutengeneza maisha yako. Leo utajionea mwenyewe kwa macho yako mawili vile watu wanavyoibiwa kwa waganga wa kienyeji. Unaweza kwenda kupigiwa ramli ukadhani ya kwamba matatizo yako mganga wa kienyeji anaweza yakamaliza. Tutawasha moto hapo, utaona mtu anakatwa panga na bado anaendelea kuishi, lakini vyote hivyo ni viini macho. Tunapohubiri injili ya kweli, tunataka Mungu abadilishe maisha yako katika jina la Yesu aliye hai, na Mungu akubariki. Amen. Basi wakati huo tunataka mtu akatwe panga mahali hapa, alafu tuendelee na mambo mengine. Karibu uone mwenyewe kwa macho yako mawili, ili siku ile ambayo ya hukumu itakapokuja tutakuwa tumenawa juu yako. Mungu akubariki. Amen.
Namna gani shetani anavyozidi kudanganya watu katika ulimwengu uliojawa na mambo mengi ya ajabu. Njoo mahali hapa ujifunze mambo mengi, itakubariki kwa sababu hapa duniani tunapita kwa muda mfupi sana, lakini katika yote unatakiwa ujitambue kama mwanadamu. Hii ni sauti ya Mungu inakubembeleza ili uweze kujua mahali ulipo unapokwenda. Unavyoona vijana tunafanya mambo haya kwa uchungu kwa ajili ya kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo shetani anadanganya watu. Huu wote ni uongo wa shetani. Wote mnayetumaini waganga wa kienyeji, lakini leo nataka ujifunze uweze kujua ni jinsi gani shetani anavyodanganya watu, na watu wanachukuliwa pesa zao, lakini wakiambiwa wamwamini Yesu Kristo hawataki. Tunahubiri Injili kwa uchungu. Karibu mahali hapa, kila mahali ambapo upo uone mambo mengi zaidi ya haya. Hapa tunakuonyesha ni jinsi gani ambavyo shetani anadanganya watu. Hapa sasa ndo mtu amefika kwa mganga wa kienyeji, anachukuliwa, anataka kupigiwa ramli. Karibu mahali hapa jioni njema hii ya leo uweze kujionea mambo mengi ambayo shetani amekuwa akiwadanganya watu. Hii yote ni adui anamtafuta mtu. Hii yote ni shetani anafanya uharibifu wa kila namna. Ni kwa sababu tuna uchungu, tunajua mahali tulipotoka, tunajua maisha tuliyoyaishi, na ndio maana leo tunakueleza habari hizi uweze kujifunza. Karibu mahali popote ulipo uweze kujifunza na uone uongo wa shetani anavyodanganya watu. Haleluya! Hapa mtumishi wa Mungu anza kutoa vitendea kazi, toa kioo pamoja na tunguli. Hapa ndipo mwanadamu anapoenda kwa waganga wa kienyeji na kupigiwa ramli. Sogea hapa mtumishi wa Mungu, kuwa kikazi. Hapa ndipo unapoona uharibifu wa shetani. Wewe unayetamani kushare picha na mimi, piga picha unavyotaka, kwa sababu itakusaidia na kufundisha wengine uweze kujua siri za shetani anavyodanganya watu. Tupo kukuletea habari za kweli za injili ya kweli, ili kusudi uweze kujifunza. Wakati huo mwanadamu ameenda kwa waganga wa kienyeji. Wakati huo mwanadamu amekwenda kwa mganga wa kienyeji. Kuna ramli mbalimbali ambazo huwa wanafanyiwa. Kuna ramli mbalimbali huwa watu wanafanyiwa. Nataka nikuonyeshe jinsi shetani anavyodanganya watu. Hapa unakuta sasa amekuja kupigiwa ramli mtu. Anapokuja kupigiwa ramli, anapigiwa ramli ya kioo. Tunatazama kabisa na kuona hichi ni kibuyu ambacho waganga wanatumia. Hivi ni vibuyu waganga wa kienyeji wanavyovitumia. Nataka uone jinsi shetani anavyodanganya watu na jinsi gani shetani anavyopandikiza ufalme wake. Hapa ndipo ambapo mganga wa kienyeji anampigia ramli huyu mtu, amekuja na matatizo mbalimbali, anaanza kumdanganya namna gani huyu mtu amepata shida. Unakuta sasa mganga mwenyewe wa kienyeji anaanza sasa kumwagua huyu mtu. Huyu mtu ndo mwenye shida. Kaa hapo chini. Huyu mtu ndo ana shida na anafanyiwa. Nataka nimtazame ni nini kinamsumbua kwenye maisha yake. Hapo sasa mganga wa kienyeji ambaye ni mwongo anawadanganya wanadamu, unaanza kuona anaanza mbwembwe zake. Umekuja una shida gani?
Niko hapa kwako mganga wa jadi. Nimetambua nikija hapa matatizo yangu huko nyumbani yataisha. Kwa hiyo ninakuja hapa kwako.
Umekuja kuangalia matatizo, umekuja kusanifu hapa.
Nimekuja niangalie matatizo yanayonisumbua ndani ya nyumba yangu.
Hapo ndipo mganga sasa anaanza kuangalia, anaanza kufanya kazi yangu. Hapo ndipo mganga anapoanza sasa mbwembwe zake. Nataka nimpigie ramli ya kioo huyu mtu nione amepata tatizo gani. Hapo ndipo mganga Sasa anakituliza hichi kibuyu na mkono utulie. Kikikaa hapa, tunaanza kuangalia matatizo yake. Mbona hakikai? Huyu mtu amerogwa, huyu mtu ana matatizo makubwa sana. Sasa tunaenda kuangalia kwamba haya matatizo yametoka wapi, haya matatizo aliyonayo yametoka wapi. Kama kweli yataenda kuisha, tunaenda kumsaidia. Tunataka hichi kibuyu tuone kama kitagoma tena kukaa mahali hapa. Majini kulanda kusanda mwana, msaidieni huyu mwana wetu amekuja na matatizo mbalimbali. Majini kulanda kusanda mwana. Kikikaa hapa, ujue huyu mtu anaenda kusaidiwa matatizo aliyonayo. Sawa? Mwanzoni kiligoma hichi kibuyu kukaa. Mwanzoni hichi kibuyu kiligoma kukaa. Sasa tukio lingine tunalokuonyesha waganga wa kienyeji wanavyoibia watu pesa zao. Waganga wa kienyeji wanavyoibia watu pesa zao. Tunaonyesha mambo haya kwa uchungu ili uweze kujifunza. Hapa tumeshampigia ramli, sasa tunataka tuangalie huyu mtu amelogwa. Haya, jina lako ni nani?
Natambulika kwa jina Jackton. Jackton.
Unaitwa nani?
Jackton.
Tunamtazama huyu Jackton, tunataka tumwangalie huyu Jackton. Amesema anaitwa Jackton na tutahakikisha kweli anaitwa Jackton au anadanganya. Majini kulanda kusanda mwana wetu. Haya, toa karatasi moja, toa karatasi moja. Umenipa hii, toa na nyingine, toa zote. Jamani, hizi ni nini hizi? Jamani, hizi ni nini? Zina nini hizi karatasi? Hii karatasi ina nini, mtumishi wa Mungu? Haina chochote. Una uhakika haina chochote? Ni nyeupe. Amina, Mungu akubariki. Hapa ni karatasi nyeupe, haina kitu. Asante. Sasa tazameni jinsi shetani anavyodanganya watu. Sasa huyu mtu amesema anaitwa Jackton. Sasa tunataka tujue kweli anaitwa Jackton au anadanganya. Hii karatasi ilikuwa ina nini? Hii karatasi ilikuwa ina nini?
Hapo imeandikwaje?
Jacktan amerogwa.
Nani?
Jacktan amerogwa.
Jacktan amefanya nini?
Rogwa ila hapa
Hii karatasi imetoa nini? Kuna mtu ameandika haya maandishi? Hakuna. Huo ni jinsi shetani anavyodanganya watu. Tunapokuletea habari za kweli za Mungu, tunamaanisha kwa sababu tunajua mahali shetani ametutoa, tunajua mahali Mungu ametupitisha. Hata hii ni neema ya kipekee kwa mji wa Kahama. Jifunze hata unapopeleka pesa zako kwa waganga wa kienyeji, ujue kabisa pesa zako zinaliwa. Haleluya! Sasa huyu mtu tunaenda kumwekea kinga. Haleluya. Huyu mtu tunaenda kumwekea kinga haraka haraka, wakati mvua inakuja. Njoo mtumishi wa Mungu. Hii ni nini? Naomba mnisaidie tufanye kazi pamoja. Huo ni mti si unaona hii ni nini? Ni mti. Sasa huyu mtu kwa sababu ameshapata matatizo, tunaenda kuingiza huu mti, kaa chini. Tunaenda kuingiza huu mti hapa katikati ya kichwa ili kuweza kumsaidia. Kaa chini. Tunakuonyesha tu namna gani shetani alivyo mlongo, anavyodanganya watu. Sasa tunaenda kuingiza huu mti kwenye hichi kichwa. Mti umefanya nini? Umefanya nini? Huo ndo ujanja wa shetani. Kwa hiyo tunapohubiri injili hapa, msichukulie tu poa. Tungetaka kupiga hela tunapiga, lakini tuna uchungu na mtu wa Kahama, tuna uchungu na wewe tunapohubiri mitaani. Sio kwamba tunashindwa kutafuta pesa. Huyo mtu umefanya nini? Umeingia. Sasa tunaenda kumwekea kinga ili tuweze kutoa matatizo. Wapi kuna duka? Nichukulie maji ya 500, takurudishia pesa yako. Duka ambalo liko karibu, nichukulie maji chapu, nichukulie kwenye kontena hapo, takurudishia hela yako baada ya kuonyesha hili jambo. Nichukulie maji madogo. Jamani, hichi kikombe kina nini? Hichi kikombe kina nini? Hichi kikombe kina nini? Hakina kitu. Kuna mtu amefuata maji? Kuna mtu amefuata? Naomba unifuatie maji ya 500.
Maji ya 500 wewe. Basta.
Hebu kitazameni hichi kikombe kina nini humu ndani? Hakina kila kitu.
Tuone mpaka huko.
Kina nini? Hakina kitu. Ili uweze kujua kusudi la mwanadamu kuumbwa hapa duniani, wala hujaumbwa kwa Maji kidogo kwenye maji ya 500. Unajua maji ya mpunga. Amina. Mungu ambariki huyu mtumishi wa Bwana. Wafungue hiyo macho. Tayari. Tuweke sasa kinga ili tuweze sasa. Simama, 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 simama juu. Maji ni kulanda kusanda mwana, huo mtu ulipokaa akasaidiwe tena. Maji ni kulanda kusanda mwana. Sasa tunakiweka hichi ili tuweze kumsaidia. Tunataka tuone kikisimama hivi atapona, tukikikanyaga kikikataa kulala, ujue huyu mtu hawezi kupona, lakini kikirudi kusimama hivi hivi, ujue huyu mtu atapona. Huyu mtu atapona. Bado hujatoa hela kwa waganga wa kienyeji?
Umeshatoa.
Bado hujaliwa?
Kichwani hapo, hapo.
Hili gazeti lina nini? Hili gazeti lina nini? Lina maandishi. Lina maandishi na picha. Kwa sababu hali ya hewa sio rafiki, twende chapu kidogo. Humu ndani kuna nini? Hakuna kitu. Basi rafiki yangu mmoja aje kunisaidia tushare pamoja hapa. Chukua hiyo gazeti uchane. Mchungaji, chukua hiyo gazeti wape watu wachane, ili wasije kusema oh, sijui imekuwaje. Huyu rafiki yangu nawapenda sana. Chana, chukua, chana tu vipande. Wewe chana tu vipande hapo na wengine wachane, alafu waweke huko. Shika hivyo wakati huo. Hapa ndipo utakapomwona mwanadamu anapozidi kudanganywa. Naomba uweke hayo magazeti hapo kwenye
Hiyo lazima mzungu aje.
Hapa ndipo utaona mwanadamu anapoibiwa pesa zake, akiambiwa kumwamini Mungu, kuacha dhambi. Unapoonaga michezo yote inafanyika, sio kwamba ni uganga, ni tekniki tu za waganga, za matapeli. Lakini tunakuonyesha hizi siri. Hata wako wanaofanya haya mambo wanachukia, lakini ni kwa sababu tuna Maana tunafanya mambo ya hatari na watu walio wengi hawapendi kuona haya tunayafanya.
Cheki hizo noti. Pia kwangu yote. Waliopeleka wakachukue. Napata. Endelea kuchanganya bado. Wengine bado. Ingie noti. Waliopeleka magazeti. Alafu wewe tulia huko huko wewe.
Tumetoa nini kwenye? Tumetoa nini? Tumetoa nini? Hawa ni waganga wa kienyeji tu. Hizi ni mbwembwe. Sasa kwa sababu tayari tumeshampigia ramli na tumeona wabaya wake. Hii ni nini? Hii ni pembe. Hizi ni pembe. Alafu watu wanaendelea kwa waganga wa kienyeji, yaani vifaa vyake vyenyewe anavyofanyia kazi havijawahi kuzidi shilingi 10,000, lakini anakuibia mamilioni ya pesa. Hii ukiambiwa tu jambo dogo kumwamini Yesu hutaki.
Wewe sisi tukatara.
Naomba uwe makini uweze kuona tukio lingine ambalo tunaenda kulifanya saa hii. Majini kulanda kusanga mwana wetu. Yaani mganga wa kienyeji maneno yake yote anayoongea waga hata hayajui. Usubiri usiondoke, tukufafanulie, usije ukasema kweli hawa watumishi wa Mungu, kweli hawa wanayoyafanya ni ya kweli. Majini kulanda kusanga mwana wetu.
Wewe unaungua.
Bado hujaliwa hela rafiki yangu, bado hujaliwa hela. Mwamini Mungu peke yake ndio hatima ya maisha yako, lakini vingine vyote vinapita. Mwana, subiri usiondoke kwa dakika chache, ili niweze kukupa ufafanuzi wa haya yote na uone hili panga ambalo linauma linaenda kutolewa kwa staili gani. Hili ni panga la kweli, wala sio la plastiki. Nitaomba univumilie kwa dakika chache, kwa sababu tunaihubiri injili ya uchungu kulingana na mazingira tuliyonayo, na kuomba unisikilize kwa dakika chache ili niweze kukupa ufafanuzi wa haya yote ambayo nimeonyesha. Na ninavyoonyesha hivi, ninataka ujifunze jambo, usije ukaondoka kwa sababu hujapata ufafanuzi. Uweze kujifunza na kuweza kujua mengi, lakini mtangulizo wa neno la siku ya leo Mathayo Mtakatifu ile sura ya 13 13, ili mwelewe kwa nini nimefanya vitu hivi kwa vitendo na watu kwenye Biblia imeniambia niweze kufanya mambo kama haya. Mathayo 13 sura ile ya 13, maandiko yanasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikiliza hawasikii kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, hamtaelewa, kutazama mtatazama, wala hamtaona. Huyu ndiye mwanadamu wa leo ambaye anapenda vitu vya kushangaa. Tumeamua kuhubiri injili ya kiinjilisti hii kwa sababu tunapopaza sauti zetu wengine mnachukulia poa, lakini mambo ambayo yamekusababisha kusimama jioni ya leo ni kwa sababu umeona tukio la ajabu ajabu. Lakini ninataka nikwambie mwanadamu mmoja, katika maisha uliyonayo hapa duniani, Mungu amekupa akili timamu za kuweza kujua mabaya na mema. Nataka nikwambie tu jambo moja jioni ya leo kwa dakika chache. Tengeneza maisha yako. Dunia nzima imeharibika na mwana wa Adamu yuaja kulichukua kanisa. Mwana wa Adamu yuaja kulichukua kanisa, kwa sababu kila mambo ambayo yametabiriwa yameenda kutimia. Na mimi ninataka nikwambie jioni ya leo, tengeneza maisha yako. Unaweza ukawa unajisifia kwenye dini ulionayo, lakini bado unaenda kwa waganga wa kienyeji, kama jinsi mambo haya ambayo tumeonyesha wakati huu. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, sulusheni yako ni kumtafuta Yesu. Sulusheni ya maisha yako ni kumwamini Mungu aliye hai, kwa sababu kila pumzi unayoivuta iko siku moja utadaiwa. Wakati ule ambapo parapanda itakuwa imelia, utakuwa wapi rafiki yangu? Lakini nataka nikwambie jambo moja jioni ya leo, tengeneza maisha yako, kwa sababu kuna wakati utatamani kutafuta injili utaiona tena. Kuna wakati utatamani kuwatafuta watumishi wa Mungu, hautawaona tena. Tunaihubiri injili kwa machozi, tunaihubiri injili kwa uchungu, kwa sababu tumepewa kazi. Mungu alipotutoa ni mbali sana, mpaka kujua hizi siri tumepitia mambo mengi. Nataka nikwambie, nimeiona kuzimu live kwenye maisha yangu. Maisha yangu nilitolewa kafara, haya yote nikayaona, nikajua uharibifu wa shetani. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, tengeneza maisha yako, kwa sababu yuaja na mawingu kulichukua kanisa lake, na kila mmoja ataenda kutoa hesabu yake sawasawa na jinsi ambavyo umeyatenda hapa duniani. Ngoja nikwambie siku ya leo, wako manabii wa uongo wanatumia vitu kama hivi, wako wachungaji feki wanaoendelea kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ninataka nikwambie, wako mashehe wanaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, tengeneza maisha yako, kwa sababu kusudi la Mungu ni kwenda kuona uzima wa milele. Wengine wanajisifia dini zao, lakini nataka nikwambie ya kwamba dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini nataka nikwambie wanaoenda kuona uzima wa milele ni watu ambao wameamua kuyaacha maisha ya dhambi, ni watu ambao wameacha anasa za dunia hii. Ninakuhitaji unisubiri nimalize ujumbe mfupi huu ili niweze kutoa na kukueleza namna gani haya mambo yamefanyika, ili usiondoke akili yako bado haijatambua nini unatakiwa ukijue. Ndivyo hivyo nakwambia, duniani hapa tunapita na tena tupo kwa kitambo kidogo. Yesu Kristo anarudi kulichukua kanisa lake. Nakwambia wengine wanajifariji, zipo dini ambazo watu wakifa eti wanaombewa. Ninataka nikwambie watu waliokufa Bila kuyakabidhi maisha yako kwa Mungu aliye hai, jua kabisa uko kwenye malango ya kuzimu. Nataka nikwambie, wako wachungaji wengi wanapotosha watu, wako mashehe wengi wanapotosha watu, lakini nataka nikwambie jawabu la maisha ya mwanadamu ni kuacha dhambi unazozifanya. Wengi wanajivunia dini zao, lakini nakwambia hakuna dini inaenda mbinguni hata moja. Haijawahi kutokea dini hata moja ambayo itaenda kwenye uzima wa milele. Wanaoenda kwenye uzima wa milele ni watakatifu, watu walioacha dhambi, walioyakana maisha yao na kuifuata msalaba wa Yesu. Hao ndio watu watakaomwona Mungu. Haleluya! Wangapi tuko pamoja? Tupungiane mkono namna hii. Nataka nikupe ufafanuzi. Wangapi tuko pamoja? Tupungiane mkono namna hii ili tujue ni ishara ya amani na upendo jioni ya leo. Amen. Haleluya. Rafiki zangu, haya ni maisha. Nataka tuonyeshe ufafanuzi wa vitu ambavyo tumevionyesha hapa. Tutaanza na lile zoezi la kwanza. Tutaonyesha lile zoezi la kwanza ambalo tulianza nalo. Tulimwonyesha rafiki yangu huyu amekuja kwa mganga wa kienyeji kupigiwa ramli. Alipokuja kupigiwa ramli, tukawa tumeangalia kwenye kioo matatizo yake. Hichi ni kioo ambacho tulikuwa tunataka kukiweka hapa, lakini kinagoma. Hichi kioo kinagoma, hata sasa hivi hapo naona kabisa kinagoma, kinakataa kukaa hapa. Lakini unapoenda kwa mganga, anapokueleza yale, unaweza ukaamini kabisa ni kweli anakutazama. Nimetuliza mkono wangu, lakini hichi kioo kinagoma kukaa hapa. Unaweza ukasema labda mimi nakichezesha. Hebu nisaidie kushika rafiki yangu. Tuliza mkono tu, shika hapa juu. Umeona jinsi tulivyokuwa tunafanya? Njoo hapa hivi na wengine waone. Njoo. Unapotazama tuliweka hichi kioo kikagoma. Huyu ametuliza mkono, wewe tuliza tu mkono, usiuchezeshe. Umeshaona? Haya, turudi nyuma kidogo ili tuendelee kutoa ufafanuzi. Sasa watu waganga wa kienyeji, ndio maana nimekuambia vitendea kazi vyao vyote havijawahi kufika hata 10,000, lakini anakuchukulia mahela mengi. Hichi kioo kimetengenezwa kwa ustadi, wanapoibia watu ndio naanza kutoa ufafanuzi. Hichi kioo unavyokiona hapa kina vioo vingapi? Kina vioo vingapi? Kina vioo viwili, si ndio? Sasa hichi kioo cha kwanza kina alama ambayo nimeiweka mimi najua. Unapoweka hapa lazima igome ikatae. Kwa sababu gani inagoma kukataa? Inakataa kwa sababu kuna sumaku iko kwenye hichi kioo ndani, ndio maana mmeviona viko vioo viwili. Kwa hiyo hii sumaku na hili pia nimekitoboa hichi kibuyu kwa ustadi sana, huwezi ukajua kumewekwa sumaku. Mnajua sumaku huwa zinakataana unapoiweka kwenye uelekeo ambao sio. Kwa hiyo hapa tuliweka kwenye uelekeo ambao sio, ikagoma kufanya nini? Ikagoma kukaa kwenye uelekeo ambao sio wa kwake, hapo imegoma, unaona? Lakini ukigeuza hichi kioo inafanya nini? Inakubali. Haya ndio matukio ya watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji kudanganywa. Tukaonyesha tukio jingine la pili, tukaonyesha huyu mtu tulimzamishia mti. Tulipomzamishia huyu bwana mti, huyu bwana tulimzamishia huu mti ukaingia hapo, si ndivyo? Ule mti wakati tunauingiza hapa, ule mti wakati tunauingiza hapa, kabla ya kuingiza wale watu wanakuwa wana mbwembwe nyingi. Kwa hiyo nikawa nimerudisha ule mti ambao huu ni original. Nikawa wakati najifanya kama natengeneza huo, na wewe shauku yako yote itakuwa inataka kujua nini kinataka kufanyika, si ndio? Wala hautawaza kwamba anafanya nini. Kwa hiyo nikabadilisha. Nilipobadilisha, hii ndio ile gazeti nilikuwa nimeikunja nikaiwekea fimbo.
Maisha yako na nani? Na Mungu. Tunahubiri kwa uchungu kwa sababu tunaona dunia ilipofika. Tunafanya haya kwa sababu tunaona kabisa dunia imeharibika. Lakini tena tukio jingine tuliloliangalia, tukaona huyu mtu tulikuwa tumeishika hii karatasi, tuliwapa watu waitazame. Hii karatasi ilikuwa haina maandishi yoyote, si ndio? Hii karatasi haikuwa na nini tena. Rafiki yangu, sogea hapa. Hili tukio kubwa la dunia, hili ni tukio la dunia. Huyu ni rafiki yangu, wananibariki sana. Waga tunakuja na vyombo vyetu vikubwa vile vya Injili tunahubiri. Hii karatasi ndio tu ambayo tulifanya nini? Tulitoa, ilikuwa haina maandiko yoyote, lakini baada tu ya kuwekea unga tukaweka dawa. Ndio maana nakwambia vifaa vya mganga wa kienyeji havijawahi kuzidi shilingi 10,000. Nakwambia ukweli, lakini mimi naacha mamilioni ya hela. Na dawa yake, huu ni mkaa, huu ni mkaa wa kawaida tu. Huu ni mkaa wa nini? Kwa nini maandishi yametokea? Huu ni mshumaa, huu ni mshumaa ambao mnapikia kila, mnawasha kila nini? Kila siku. Kwa hiyo haya maandishi hata wakati wa kuyaandika inaletaga shida. Kwa hiyo ukishaandika kwa maandishi haya kwa kutumia mshumaa, huwa ni kazi. Hata mimi ninapoandika nikichengana siwezi kuyasoma yale zile herufi. Si unaona jinsi ilivyo? Kwa hiyo sasa baada ya kuwa unachora, ukishachora unaandika, unakuwa umeiandaa. Utakapoiwekea unga, kwa sababu hii ina asili, inakuwa ina asili ya gundi, maandishi yatabaki hata bila kuandika. Amen. Umenielewa eh? Alafu tukaonyesha tena hichi kikombe tulikiwekea maji. Hichi kikombe tulikiwekea maji, lakini yale maji hayakufanya nini? Tukimwaga yakawa hamna, si ndio? Hichi kikombe unakiona kina alama, si unaona hii weusi? Tumekitengeneza special hichi kikombe, vinakuwa vikombe viwili, unakiona na hichi na hichi hakijatoboka, si umekiona? Lakini sasa kinachofanyika, ndio maana kuambia mganga ana tekniki nyingi usimuelewe. Kwa hiyo hapa kuna namna ambavyo mimi ninafanya wewe usielewe, lakini ufahamu wako utajua ni kikombe hicho hicho kingapi, hicho kimoja. Unaona? Sasa hichi kikombe, wakina mama ambao wana watoto wadogo wanaelewa hichi nataka kufanya. Hii inaitwa nini? Pampers. Hii ni Pampers. Pampers huwa linanyonya maji. Kwa hiyo ukishaliweka hapa, ni hapa, umeiona? Hii ndio Pampers yenyewe ya watoto. Unaikata unaizamisha hapa. Kwa hiyo kila utakapokuwa unaweka maji linafanya nini? Linavimba, linanyonya yale maji kwa sababu lina uwezo wa kukaa kwa muda mrefu. Hii ni Pampers na haya ndio maji. Umeona? Umeshaliwa hela yako kwa waganga na ukaona kabisa kwamba wanakusaidia lakini hawakusaidii kitu. Ile zoezi la moto, ile zoezi la moto ambayo tuliwasha. Kwanza hii sio pombe, hii sio pombe. Hichi kilikuwa ni kifuniko cha kibuyu, lakini mganga lazima atengeneze mbwembwe ili uweze kufanya nini? Kutoa hela. Hichi kilikuwa ni kifuniko cha hichi kibuyu, si ndio? Si ndio? Sasa kwenye hichi kibuyu, hii ndio pembe yake sasa. Kwa hiyo nimeitengeneza ili ionekane, yani wewe mwenyewe ukija unajua buti kubwa nini na nini, alafu wanapiga hela wanapita hivi, si ndio? Sasa humu ndani tena kuna kichupa kidogo, unakiona? Hii dawa inauzwa pesa nyingi sana. Hii dawa inauzwa pesa nyingi, inaitwa Panganut. Panganut, yani majina ya waganga wa kienyeji yanafanana na wao. Wakina Vyote tunavyovifanya ndivyo tunavyovitumia nyumbani. Hii dawa ambayo tunaitumia ni dawa hii ni mafuta ya glycerin, si ndio? Musa harufu yako usiogope. Hii ni glycerin. Ukichanganya na hii panganati, hii panganati huwa ina joto. Nani amewahi kuchukua sabuni ya unga akaweka mkononi akatumbukiza kwenye maji? Huwa inachemka, inahiti, si ndio? Sasa hichi ndicho ambacho tumeweka, ukichanganya lazima moto uwake mzee. Kwa hiyo unapoenda kwa manabii wa uongo, wanaweka yale makaratasi ya mahitaji yote. Wakishaweka mahitaji, wanaanza sasa kujifanya kama anaomba Roho Mtakatifu, mtakatifu la kawaida, kusinajua tifo, sio mtakatifu wa Mungu. Pale akianza kuomba, anaomba, mnaona moto unawaka. Wewe utaleta gari, wewe ukachukulia gari yako, hautapeleka pesa eh? Umeliwa, lakini Mungu atusaidie kwa hilo. Kwa hiyo hii panganati inachanganywa na gliselini inaleta leo. Bado nini hatujaonyesha?
Pesa.
Noti, umesikia? Pesa. Hili gazeti hivyo ni viini macho tu rafiki yangu. Hii gazeti wanatengeneza kwa utaalamu. Si mnaonaga hata watu wanakujaga hapa anazungusha gazeti anatoa hela. Hiyo si tumeona mara nyingi. Mtu anazungusha gazeti anatoa hela, anakupa dawa, anakuambia hii dawa kaiweke, kakae wiki nzima usiangalie. Ukija kuangalia unakutana na burungutu la hela. Kwa nini asizitumie zile zile yeye ambazo amezitengeneza sasa? Huo si usanii tu, si ndio? Sasa hii gazeti inatengenezwa kitaalamu. Hii gazeti inapigwa, inakuwa ina magazeti mawili yako dabu. Kwa hiyo tunayabandika kwa gundi. Unapolibandika kwa gundi, kwa hiyo zile pesa zinakaa kwenye kona hapo. Unaona hapo nimepachana wakati mmelikunja, wakati mmechanganya gazeti. Hili ndilo gazeti liko mara mbili. Kwa hiyo hapo unatengeneza vizuri ili hela zibane, si ndio? Na baada ya hapo, ngoja uone gazeti jinsi lilivyo. Umeliona hili gazeti? Umeliona? Kwa hiyo sio rahisi wewe kujua kwamba kuna magazeti mawili. Kwa hiyo lile la ndani linakuwa limebaniwa pesa humu pembeni. Baada ya hapo unaibiwa pesa zako. Hii panga ni hadi government. Hii panga ni mpaka wapi?
Ubongo.
Umeelewa? Umeelewa? Eh? Tunayafanya haya kwa uchungu. Ngoja nikufafanulie, hili panga halijakaa tu lenyewe. Hey. Yaani mpaka limeacha na nywele hapa. Na hii injili ujue kabisa utadaiwa my friend. Rafiki yangu ujue kabisa mpaka unaona tunafanya mambo makubwa kama haya. Tunakushauri tu leo mtafute Mungu, achana na dhambi. Hii panga nimepaka super glue. Unajua super glue? Si unaifahamu? Ndio imeshika hii panga na maumivu yake nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Si ndio? Mungu akubariki sana. Mungu.
Tupungie tu mkono namna hiyo. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Haya, namna hiyo mtazamaji wa Promover TV, baada ya mazingaombwe haya ambayo yameweza kufanyika hapa, tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kuonesha huu mkasa ambao umetokea. Tutazungumza naye machache. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Mungu ni mwema.
Pole na hongera kwa huduma.
Amina, asante. Ndo kazi ambayo Mungu ametuitia.
Hebu jitambulishe jina.
Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Daudi Bonifasi Mundoya, ni mtumishi mhubiri wa Injili, mhubiri wa neno la Mungu.
Hebu tueleze kwa ufupi kabisa ulichokuwa unakifanya hapa.
Nilichokuwa nakifanya ni kugeuza mioyo ya wanadamu wengi ambao kwa sasa watu wengi hawataki kumwamini Mungu, wamekuwa wakitegemea kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaenda makanisani lakini bado wanaenda kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo nimeona kufanya haya ili watu waweze kujifunza, hata kama hawataki kumwamini Mungu basi wajue kabisa kwamba wanapopeleka pesa zao kwa waganga wa kienyeji, wale si watu wazuri na ni watu ambao tu wanafanya utapeli. Je,
Umekuwa ukifanya hivi mara ngapi? Ni lini? Mara ngapi unafanya kitu kama hiki?
mikutano nimekuwa nikialikwa kwenye mikutano mingi nje ya hapa Kahama, Mwanza, Singida, sehemu mbalimbali za mikoa yote ya Tanzania, na hata sasa nina mwaliko wa kuelekea nchi ya Uganda kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuyaonyesha matendo makuu ya Mungu.
Kuna mafanikio gani unayaona yanatokea kutokana na hiki unachokifanya?
Kwa kweli watu wanabarikiwa sana kupitia shuhuda na kuona jinsi gani watu wanavyoibiwa, na wengi wamekuwa wakibarikiwa na wengi wamekuwa wakifuatilia katika akaunti zangu, ambapo wanasema kabisa, mtumishi wa Mungu, kiukweli wewe ni mhubiri unayetaka kufundisha mafundisho ya kweli na haupo kimaslahi.
Aha. Na ni ugumu gani unaopitia wakati unafanya haya mambo?
Magumu ninayoyapitia sana unapoona changamoto za kueleza na kutoa siri hizi, lazima kabisa unakuwa una upinzani katika ulimwengu wa roho na unakuwa una upinzani wa wengi, kwa sababu tunajua katika mikusanyiko kama hii wako wasanii, wako matapeli, wako manabii wa uongo, wako wachungaji wa uongo, wanatazama vitu hivi na wanafanya haya. Kwa hiyo wanapoona tunazitoa siri zao, tunakuwa tuko hatarini, lakini kwa sababu tumeamua kuifanya kazi ya Mungu katika roho na kweli, tunahitaji roho nyingi za watu ziweze kuponywa, kama tulivyoona watumishi wengi wa Mungu waliteseka hata kufa, na mimi ndivyo ambavyo nimeamua kuifikisha injili hii katika mataifa yote na dunia yote itajua ukweli wa Mungu.
Unatoa rai gani kuhusiana na swala zima la Injili kwa wanaokutazama?
Mimi ninatoa rai sana kwa vijana wa rika langu, na wajue kabisa, mpaka unapoona kijana kama mimi ambaye ninajua mambo mengi kama haya, ningeweza kufanya chochote, ningeweza kufungua kanisa lolote kubwa, nikakaa mahali nikawa nafanya mambo kama haya makubwa na watu wakaamini, nikapata fedha nyingi. Lakini nikikumbuka maandiko ya Mungu yananiambia hata nikipata yote nikaukosa uzima wa milele itanisaidia nini?
Na tukimaliza kabisa, hebu tupatie mawasiliano yako na jinsi ambavyo watu wanaweza kukupata.
Amina. Mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unafuatilia Promover TV, karibu upate mawasiliano yangu. Andika namba hii ya simu ni 0767 84 31 73. 0, tarudia tena 0767 84 31 73. Pia ukiingia kwenye akaunti zangu, ukiingia Facebook andika Evangelist Mundoya, utaona jinsi tunavyohubiri Injili. Pia ukiingia Instagram yangu andika hivyo hivyo Evangelist Mundoya. Pia ukitaka kuniangalia kwenye chaneli yangu ya YouTube andika Mwisho Wako Mwanzo wa Mungu, utakuta kuna klipu ambazo zipo na tunaendelea kuihubiri Injili. Nipo wakati wote kutumika popote kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Ukipenda kufanya huduma pamoja nami, ni mhubiri wa Injili, ni mtumishi wa Mungu, Na Mungu akubariki.
Okay, haya, namna hiyo mtazamaji mpendwa wa Promova TV, mimi nimebarikiwa sana kuweza kusikia mambo mazuri ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuyafanya hapa, na nikukumbushe kwamba huyu ndio yule mtumishi wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa kabisa, ushuhuda ambao tumekwisha usikia, ushuhuda ambao alikuwa ametolewa kafara kule Mererani, lakini akaweza kurejea. Kama hujaona huo ushuhuda, hebu utafute ushuhuda wa kijana yule ambaye alifanikiwa kurejea baada ya kutolewa kafara. Alinusurika kutolewa kafara kule Mererani, lakini akawa ameweza kurejea. Kwa hiyo ndio huyu hapa ambaye anafanya mambo haya makubwa, na tumefanikiwa leo kupata nafasi ya kumrekodi wakati akiwa anaendelea na huduma yake hii. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia na nikuombe uweze kusambaza ujumbe huu ambao umeupata, uweze kusambaza video hii ili watu wengi waweze kufikiwa na ujumbe huu. Na mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Amina. Mungu akubariki kwa kazi yako kubwa hii ya kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii na dunia nzima ipo inatazama kwenye chaneli kubwa hii ambayo iko duniani kote, na wengi naamini watabarikiwa. Usisite na tamani, utakapoona ujumbe huu share na marafiki zako. Usisahau kulike, kusubscribe chaneli hii, na pia ukitamani kunitafuta kwa mawasiliano ambayo nimeyataja, nitafute, tutahubiri injili ya kweli. Andaa mikutano, andaa makongamano, nipo na nitaweza kufanya kazi hiyo. Mungu awabariki.
Asante, asante. Nami nikiripoti kutoka maeneo haya, maeneo ya Kahama ambapo nimeweza kukutana na rafiki yangu huyu. Jina langu ni Jackton Msafiri, Dokta, daktari wa roho. Nikutakie siku njema na endelea kubarikiwa, endelea kufuatilia Promova TV. Bye bye.